Thank you. Family ya rafiki yetu, kijana yetu, ndugu yetu ambaye inaongozwa na Mama Esther Mwendwa Gwantai na wale wengine, our sister Governor Kawira Mwangaza and your gentleman, the capable man of the hour, Murega Baichu, governors wenzangu wote wawili, Rahim ambaye ni mbunge wa Imenti ya Imenti North, wale MCAs wote wameongea hapa wakiongozwa na MCA ambaye ni wa hapa, CCs, chief officers na viongozi wengine wengi ambao wako kwa serikali, wengine wanasaidia serikali akiwemo Makarina na wakili. Wakili alienda wapi? Kini Mugambi na tubetu Mameru Murungu no mwega magita monde. Hata hii wakati ambaye tunapumzisha ndugu yetu ambaye tuko na huzuni sana kwamba alituacha. Mimi naongea hapa, nimekuja kama sio tu kama jirani, nimekuja pia kama ndugu. Unajua Irungu na mtu anaitwa Kahiga ni marafiki zetu, ni jirani zetu. Mungu anasema kwamba unaweza chagua rafiki lakini huwezi chagua jirani. Utampata ako hapo tu, isipokuwa ufanya ukarabati yako. Lakini pia saa ingine unaweza wachana na rafiki akileta kisirani, unapiga kona, unaenda pale ingine. Lakini ndugu ama dada, it is a biological fact that you cannot change. Hakuna ile sinema ama kitu yote unaweza fanya ambaye anaweza sema leo ndugu yako si ndugu yako ama dada yako si dada yako. The Meru people, we are cut from the same cloth, kwa sababu Meru ni moja, kuanzia pale inaitwa Wathuchi mpaka Ntonyeri. Anankauria nimbaria Giku kuri antu ama nkembera ni waria Gichuka, na ninkauria Murega ni waria Giku akambira ria Kimiru, nkamwira Murega gukubenania uria aria Kimenti. Kauria Mugambi uria Giku akambira ria Kimiru, nkamwira ria Kimenti. Twinthe turagia Kimiru kuma Chuka kuthie Mwembe kuthie Tigania kuthie Gembe kinya Tharaka twaragia Giku Kimiru. Rurime riu rwina urito kumwe ni nyepesi, ingine ni ngumu, lakini zote tunaongea Kimiru, ndio sababu tunasikizana. So I'm here as a friend and as a neighbor, and also most very importantly, Kawira ni sister yangu. Na nikubali nilete rambirambi zangu za watu wa Tharaka Nithi pamoja na serikali ya Tharaka Nithi, na niseme kwamba ni huzuni kwangu kwamba sikuwa nafahamu huyu muungwana, lakini through governor wa Meru mimi nimekuja kusikiza na kujua kwamba alikuwa mtu ambaye alikuwa na identity. Huyu si mtu ambaye unaweza sema kwamba imutano wa governor. Unaweza sema huyu ni Eric ambaye yeye mwenyewe alikuwa na jina yake amejisimamia. Governor, unajua zile vitu zote zimeongewa hapa, nimesikiza na nikapiga hesabu. Huyu muungwana hata kama angeenda kama mimi na wewe hatuko governor, nakwambia hii hema ambayo imejaa hivi ingepungua tu hapa mbele peke yake. Wale wangwana wako huko nyuma wote na wengine hapa ambao wako mbele wangekuwa hapa, kwa sababu alijitafutia sifa, alijifanyia marafiki bado akiwa hai. Mtu athondeka rĩtwa rĩake ariu nĩrandĩka eulogy yake.
Ukathikiria buria arirua ni wandikite yake tika tukumwandikira. Nginya buria Murega ina na ngita no kwigua achorete nginya achora nkoro ya Murega. Kuri mukuru mwana gwetu atandikite eulogy yake. Kamiti gutungana ya mazishi. Mugura bankuga ni mukumbigua kana gankwaria Kimiru kiria kiumo muno. Kuri mukuru umwe akuire antu magutungana mauria mukuru nu tuga atia iguru riake. Ntuku ithatu gutari sentence ni mwe nontu gute untu no umwe wa kuga buria unkiira waombolezaji buria thithitie. Nandi mukuru umwe arungama auga tiga kunoga andika riria atanirwe mauntu mathire. Indi nake mukuru tukona umuthi ana tutenda kumenya athire cukuru ri atanirwe ri nontu nejuritie eulogy yake ari mbi ari mo. May God rest his soul in peace. Ari muntu mwega. Watu wa Meru, mimi ningependa kusema kwa niaba yangu na watu wa Tharaka Nithi, tunapenda watu wa Meru. Na hakuna mipaka ambayo tuko nayo katikati sisi na watu wa Meru. Ile iko tu ni fence. Na vile vitu tunafanya, tunafanya pamoja. And you are one people. Na vile mnaendesha serikali yenu na uongozi wenu wa Meru, sisi tukiwa watu wa Tharaka Nithi tunaheshimu kabisa. Kwa sababu we will only want what is best for you to be able to have a peaceful county ambaye iko na matumaini ya kulea watu wa Meru County waendelee kama Kenya ingine. Na kila wakati governor ukituita, sisi tutakuitika. Na niko na furaha kwamba kwa sababu hiyo wakati wote umekuwa governor, hatujawahi kukuhitaji sisi tukiwa watu wa Tharaka Nithi ukose kuwa pale. Naweza hesabu ile mara umekuja Tharaka Nithi, wakati wengine wakati tunalia, wakati wengine tuna furaha. Na hiyo ndio sababu sisi pia wenyewe lazima tukue na nyinyi kila wakati. Ni vile tu kwamba saa ingine huwa tupatikani na saa ingine tunaweza patikana pahali wewe pia upatikani. Inakuwa namna hiyo. Ende Meru watirirani na mutikathikiririe kinegene. Gitumi niki? Utiumba kwithira kwina mujengo kana construction site itinegene. Ukaigua bantu bagwakwa gukiriki au mabundi kama mamie wamelala. Lazima wakati wa kujenga usikie nyundo inapiga pande, mabati inang'olewa, kuna pahali ingine grinder inalia na msumeno. Hiyo ni kumaanisha kazi inafanya nini? Ukisikia kumetulia saa ingine ujue hapo iko shida. So msikuwe na wasiwasi, kazi endelesha, kelele iendelee, haitazuia kwamba kazi itaendelea kufanyika because you cannot work in silence. Hata kanisa ukisikia kumenyamaza sana, clergy ya Bishop Alex, ukisikia washirika ukisema Bwana Yesu asifiwe wananyamaza, unajua hata afadhali ya wakati wananungunika kidogo. Wakitia wamenyamaza, maneno yako imeisha. Utakuja ile siku nyingine upate hakuna mtu wa kanisa. Kwa hivyo acha iendelee, lakini endeleeni kufanya kazi yenu. Ndugu zangu magavana, Bwana Mutai, Mutai wewe unapenda kunichokoza sana, lakini wewe ni rafiki yangu without any political affiliations. Na niko na furaha kwamba kwa sababu Council of Governors tunakuanga apolitical, tunafanyanga kazi na wote. Kwa hivyo Mutai anakuanga rafiki yangu, hata aseme nini, hata iseme imetosha, imetosha, kama ni mbaya ni mbaya, bado ni rafiki yangu. Na nilimwambia kwamba kiti ambaye anaongea mambo yake hakuna pahali imeenda, iko tu area, iko tu mlima, ni ile tu. Ni vile kuna kuanga na pande ambayo jua inatoka na pande jua inafanya nini? Sasa Mungu alionelea kwamba imekaa kaa pande ya pahali jua inatua, Wacha pia ikue pale jua inachomoka ndio tutoshane. Hakuna maneno iko hapo mingi. Na sisi ni watu na hatuwezi kosana, watu wa Laikipia, watu wa Nyeri, watu wa Meru, watu wa Tharaka Nithi kwa sababu ya viti, kwa sababu hiyo itakuja na itaenda. Lakini tukiwa jamii ambaye inashikana na shida zetu zinakuanga zile zile. Ukulima wa majani kwako Bwana Kahiga ni kama tu ile iko hapa tu pahali inaitwa Imenti Central na ile iko pande ile ingine ya Chuka. Ukiona ile ng'ombe inafugwa hapa kwa Bwana Irungu ndio bado iko hapa pahali inaitwa Tumao na ingine inafugwa pale Tharaka. Same same things. Kwa hivyo tusipotee kwa kufukuzana na wale watu wanaongea mambo ya siasa wakati huu. Wacha tuchunge kwamba tufanyiwe kazi wakati wa siasa itafika. Ikifika utaona mbivu na mbichi, kwa sababu Mungu atakuwa ameonyesha njia na tutatembea hiyo njia. For now we asking we support our leaders, na ningeuliza kwamba ukirudi Nyeri usalimie watu wa Nyeri, Bwana Mutai, usalimie watu wa Laikipia na uambie pia tunawapenda, and they should also embrace our deputy president just the way we embrace your deputy president. Kama ni sisi tungekuwa tunachagua ingekuwa vingine, lakini sisi zote, sisi na nyinyi tulipewa tu, na tukipewa hatuwezi kataa, tuendelea kufanya ka. Kwa hivyo wachawekelea kijana yetu ati kwa sababu it is just fate and it happens to be fate. Hiyo ingine, nikiwa Meru nimefurahi sana kusikia kwamba wananchi na viongozi wengine wanashikilia mambo ambayo inaendeleshwa na serikali. Haswa nimesikia Makarina akisema kwamba SHA, hii Social Health Authority ambaye imeingizwa siasa mingi na pia imekuwa na changamoto. Ningependa kutoa ukweli ikiwa hapa Meru kwamba hata kama tungependa sana na tutoe njia zote ama tuombe namna gani, ile huduma ingine ama bima ilikuwa inaitwa NHIF, hiyo ilikufa na tukazika, kama vile leo tunaanza kupumzisha Bwana Eric. Hiyo ilienda kwa sababu ile sheria ilitengeneza SHA, pia hiyo sheria ndiyo ilizika ile tunaita NHIF. Sasa yule mtu anakuambia kwamba you don't register for SHA na kwamba haifanyi kazi na tusifanye ifanye kazi, huyu anasema pia ukufe, kwa sababu hakuna bima ingine iko Kenya ambayo inatoshanisha Wakenya, ni SHA tu peke yake. Na ikiwa na shida, si kumaanisha tutupe, lazima tuipige msasa, tuifanye ukarabati mpaka ifanye kazi, because our people need to enjoy good health and good medical facility, I mean, good medical services to our people. Kwa sababu ile ingine ilikuwa ya matajiri, maskini walikuwa wanalipa pesa mingi kuliko matajiri. Saa hii imetoshanisha sisi na ile huduma Governor Muthomi anapata, ile Governor Mwangaza anapata, na Kahiga na Irungu, ndio pia yule wa chini kabisa mama mboga pia ndiye anapata. Kusema kweli hakuna enhanced SHA kama vile tulikuwa na enhanced NHIF, yote ni moja, ni vile tu malipo ni tofauti. Wale wako na mingi wanalipa mingi, lakini wafanyiwi huduma zaidi kwa sababu wanalipa mingi. Wale wajiwezi wanaweka kidogo. Na tungependa kuuliza watu wa Meru, tusaidieni, watu wajiandikishe ama wajisajili, ndio tuweze kuwa na watu wengi ambaye wako kwa claim ya SHA. Msipojiandikisha, ile pesa inatolewa na taxpayers wa Meru wote, kama iendi kwa hospitali ya Kawira, itaenda kwa Irungu Laikipia, because lazima turudishiwe pesa kwa wale tunafanyia treatment na majiandikisha. Msipofanya hivyo, zitaenda kwa majirani. Na vile county ni Meru, Meru County ni county kubwa, it is our giant neighbor and we would like to shield in your numbers when we talk about Meru as a whole. Na ya mwisho, nafikiria Meru is also affected as a county by what happened to the other counties 3 days ago. Pahali controller of budget alisema hawezi peana bursary tena kupitia kwa county governments. Niko na hakika kwamba Meru County wale watoto imefundisha kwa kupea bursary kupitia kwa ofisi ya Governor Kawira Mwangaza, lazima ni watoto wengi sana. Ni ukweli sheria inasema kwamba masomo ya Kuanzia standard 1 mpaka university ni ya national government. So we cannot build classes isipokuwa ECD kwa mashule. Hatuwezi jenga madoms kwa mashule za secondary. Lakini mtoto ambaye anaenda shule is not a project. Mtoto ako pale kwa kijiji. Vile tunapatia kina mama pesa ya vikundi ya kufanya biashara wajisaidie, ndio pia tunafaa kupatia watoto wale wajiwezi pesa ndio wajisaidie na nini? Na masomo. Sisi we do not fund secondary schools or primary school. We fund the children who are in our community. Because if we don't fund them wakuwe na masomo, community yetu ambaye sisi ndio kazi yetu itapotea. Wale wako hapa wengi wamevaa suit ni kwa sababu walisoma. Bishop hapa nyuma amesoma mpaka akapitisha theology. If they did not get that support, then hatuwezi kuwa na masomo. Na tunasema kwamba as Council of Governors, whatever has made the controller of budget have that decision or a thought, it must have been formed by something that has nothing to do with policy or law. It must be some form of politics, kwa sababu even as we talk right now, ashapitisha bursary mingi sana the last financial year. Our county assemblies, ikiwemo county assembly ya Meru na county assembly ya Tharaka Nithi, Laikipia na hii ya Nyeri, sisi tulipitisha bursary katika budget zetu, na yeye pia akapitisha hiyo budget. Angepitisha hiyo budget kama bursary ilikuwa na makosa, itakuwa vipi saa hii budget ambayo inafanya kazi aseme hii ataimplement, hii atawacha hii? Anatumia sheria gani? That is why we say, control of budget, please, our friend, stop being political and don't play politics with our children because they need to have good education. Ya mwisho nikimalizia niseme we are one people. We are 2 and a half, no, 2 years, 8 months to elections. Ile ahadi mingi sana tulipewa wakati wa uchaguzi, kwa sababu ya zile sarakasi tumekuwa tukifanya tangu uchaguzi, mimi sioni kama kuna pahali mingi ambayo imetimizwa. Tharaka Nithi, even with our deputy president, and we have told him, it is okay. We are happy we've got the deputy president. But that cannot be enough. Tunataka tupatiwe haki yetu ya maendeleo ambaye tulikuwa tumeahidiwa wakati wa uchaguzi. Tunataka pia the whole of Kenya, but in particular, wacha tuongee maneno ya kwetu kwa sababu wale wengine wanajitetea. Tupewe haki yetu. Mchunge viongozi wa Mount Kenya, ikiwa West na East, kwamba tusitumwe na ajenda tofauti na ile ilifanya tupige kura, kwa sababu tunaweza piganishwa hapo miaka 2.5 imebaki, ni mikutano tu na demonstrations na kuzima moto na vitu vingine mingi. Ndio wakati NIS inatuma report mahitaji ya Meru, mahitaji ya Tharaka Nithi, Nyeri na Laikipia, inasema tu tunahitaji kupoesha moto. Wakati pahali ingine wanasema tunahitaji kumaliza ile project ndio watu watulie, tunaambiwa kwamba lazima tulete viongozi pamoja wafanye nini? Wasikizane. Hiyo ndio agenda. That cannot be an agenda. Kama viongozi wanapigana ama wapigani, tunataka haki yetu ya maendeleo. Hakuna pahali tuliandikiana na serikali tukasema kama viongozi wanapigana tuwasiletewe maendeleo. Kwani kuna siku maendeleo imekuja na minister akaambiwa atoke? Wewe minister ukikuja ukipata Meru wanapigana, uliza hii maendeleo nimekuja nayo nitawekelea wapi? Kuonyeshwa pahali ya kuwekelea. Maneno ya kupigana wachie wa Meru wajisort wenyewe na ile pahali ingine. And that has to be equal. It does not have to be only Meru and Tharaka Nithi, ile pahali ingine pia. Na Mutai, mimi pia nitakusaidia kuomba vitu ya Nyeri. Nikiona deputy president wetu analeta tu Meru na Tharaka Nithi, nitamwambia Nyeri pia si ya yule muungwana ambaye mlikuwa mnashindana naye. Hii Nyeri ni ye, hata watu wetu wako huko. Na hiyo mengi sitaki kusemekana kwamba nilikuja kuvuruga mazishi ya Eric. Nilikuja tu kulia na nyinyi, kumfajiri, lakini nilisikia hii microphone ikifika mbele ya mwanasiasa Anaongea ile iko kwa roho inatoka. Si nimefanya hivyo? Mungu aweke Eric pali pema peponi. Thank you very much.
Asante sana magavana wale wamezungumza pamoja na Kamuri. Mimi ningetaka pia nitambue Rahim, pia nitambue MCA walio mahali hapa, na niseme leo nimekuja dada wangu Kawira kusimama na wewe, na pia nimefurahi kumjua mwalimu. Mnajua mimi ni mwalimu, na niseme katika